Katika promotion hii kama tulivyosema mwanzo, tumeandaa zawadi kwenye makundi tofauti tofauti, ambapo tuna bajaji, kuna pikipiki, kuna TV na kuna simu. Kwa hiyo ukiangalia zile zawadi zilivyokaa, zimewalenga sana vijana, zimewalenga sana watafutaji, zimewalenga wapambanaji, na lengo kuu ni kufanya wale vijana ambao bado pia wanajihusisha na huduma za kubashiri wapate pia na vitu ambavyo vitazidi kuongezea kipato katika maisha yao. Ndio maana zawadi kuu ya kwanza tumeweka bajaji. Kwa hiyo ina maana yule mshindi atakayepata bajaji, ina maana ni amepata zaidi ya zawadi, kwa sababu bajaji sio asset ambayo itakuwa imekaa nyumbani peke yake. Bajaji tunajua kabisa ni chombo ambacho watu wengi wanakitumia kufanya biashara. Kwa hiyo yule mshindi atakayepata obviously ataitumia bajaji kama usafiri wa kusafirisha familia, zaidi ataitumia kama ni sehemu ya ni biashara mpya kwenye upande wake ambapo itanisaidia kuongeza kipato. Kwa hiyo wakati huku akiwa anabashiri, kwa sababu kubashiri ni sehemu ya starehe, na mbali na kwamba atakuwa anaendelea na huduma za kubashiri, lakini anajua pia ana biashara yake nyingine ambayo inazidi kumuongezea nini, inamuongezea kipato, inainua maisha yake na inabadilisha maisha yake. Na ndicho hicho ambacho Meridian Bet na Mixx by Yas tumelenga zaidi kwa wateja wetu, kuwawezesha wateja wetu kiuchumi zaidi. Zawadi ya pili ni pikipiki. Tunajua kabisa kwamba vijana wengi wamejiajiri na waendesha bodaboda na vijana ambao wanachakalika na nini, nao pia ni sehemu ya wateja wetu wakubwa. Kwa hiyo nao tumewapa fursa ya kwamba mchana atashinda katika mizunguko yake, anapeleka wateja, anafanya nini, na akipata kipato chake, akifika jioni katika sehemu mojawapo ya burudani, anaweza akazidi kuendelea kubashiri na Meridian Bet, akazidi kuambia na marafiki zake nao wakabashiri pia, nao wakapata kipato, nao wakabadilisha maisha yao. Kwenye zawadi ya tatu ya kwa nini tumeweka TV, tunajua kabisa mtu yeyote anayebashiri anapenda kuangalia na hicho kibashiri, maana hakuna raha ya umebashiri alafu unasubiria ubashiri wako unaoangalia live, kwa sababu pale ndo kuna hamasa yake ya kuona, kufuatilia ule mkeka wako ambao umeweka ukiwa live. Kwa hiyo tumekupa fursa ya kuona sasa ile burudani ikiwa inatokea live kwenye nyumbani kwako ukiwa umetulia. Na zawadi nyingine ndio hiyo ya kategori ya nne ambayo ni simu. Kwa nini simu? Ni kwamba uzuri tunakupa chombo cha mawasiliano, tunakupa wewe kifaa ambacho unaweza ukafanya miamala yako kwa kutumia Mixx by Yas, na pia tunakupa kifaa ambacho kina app ambayo unaweza kufanya ubashiri wako kwa, tunasema kwa convenience, kwa ukaribu zaidi, kwamba zaidi ya mbali na huko kwamba pia tuna kwa wale watu ambao hawana simu, kwa Meridian Bet tuna maduka ambapo mtu anaweza akaenda akafanya ubashiri katika duka, lakini pia tunataka tukurahisishie kwamba hauna haja pia kwenda dukani. Unaweza ukawa uko nyumbani, ukawa una simu yako, ukatumia simu yako ukatoa hela kutoka kwenye Mixx by Yas ukaingiza kwenye akaunti yako ya Meridian, ukaendelea kufurahia huduma zetu ambazo ni ubashiri wa michezo pamoja na ubashiri wa kasino.
Mie nataka kuuliza hivi. Mmesema kwamba kwenye ukishaweka 5,000 labda limitation za mechi labda ni 10, bashiri mechi kuanzia ngapi? Lakini pia kwenye beti za bure mmesema mnatoa beti za bure kwenye michezo ipi ya kasino pia mmesema. Na naomba kujua vipi kama mikeka ikichanika naweza nikajiweka kwenye nafasi ya kushinda pia, au kwamba inatakiwa mikeka yote ambayo mtu atabashiri inabidi ashinde yote.
Asante. Kwenye
Kama hivi kuweza kuzingatia ni kipi ambao kinaweza kikawasaidia kujikwamua kutoka kwenye lile.
asante. Ujumbe ambao tunawapa vijana ni kwamba vijana tuzidi Kupambana vijana, fursa zinazojitokeza mbele yetu tuzidi kuzitumia hizo fursa kubadilisha maisha yetu. Fursa ni nyingi sana, na ndio maana hata sisi tunazidi kuongezea vijana hizo fursa kwa wale ambao watakuwa ambao vijana ambao wapo, alafu tumeona kwamba kama vile wanaweza kahisi kama vile wameachwa kwa mbali, kwa sababu mwingine anaweza kukwambia bwana, mimi nashindwa kubadilisha maisha yangu kwa sababu nashindwa kupata mkopo benki ama kwa sababu sina asset za kutosha. Ndio maana tunawapa hizi fursa kwamba okay, hata kama hauna collateral za kwenda kwenye huduma nyingine za kibenki kupata pesa, pia kupitia michezo ya kubashiri bado unayo fursa ya kupata kitu ambacho kinaweza kikakuanzishia wewe biashara ama kitu ambacho kinaweza kikakuingizia wewe kipato ama kitu ambacho kinaweza wewe kukubadilishia maisha yako, na huku bado kikiwa kinakupa burudani na kikakuwezesha wewe pia na kufanya miamala kwa urahisi na kwa unafuu zaidi bila riba kubwa, tozo kama kwenye mabenki au kuweka mechi moja ni sawa, ukiamua kuweka mechi 10 ni sawa, ukiamua kuweka mechi 100 ili upate maximum payout ambayo ni milioni 300 ni sawa. Kwa hiyo unaweza ukawa hata mshindi kabla hata promotion haijaisha, ukajitengenezea wewe mwenyewe ushindi wako, kwa sababu kiwango cha juu cha ushindi cha kwenye tiketi kwa Meridian Bet ni milioni 300. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukasema, bwana, mimi na utaalamu wangu nitatumia 5,000 yangu, nitaweka mkeka wangu, naandaa mkeka hapa wa milioni 300. Ukajitokea ukawa mshindi na Meridian tutakulipa hiyo pesa, na kwa kuwa hiyo 5,000 utakuwa umeiwekea kwa kupitia Mixx by Yas, na maana na hiyo milioni 300 utakuwa unaitolea kwa kupitia Mixx by Yas pia. Na kwenye upande wa hizo beti za bure za kasino ni kwamba beti za bure tutazitoa katika michezo pale, kuna category utakuwa ukipokea beti ya bure moja kwa moja itakupeleka kwenye mchezo husika ambao utabidi uende kucheza, kwa sababu una linki kabisa, ambayo itakuwa ni michezo ya Expanse, inaitwa Expanse Games. Ile ndio ina beti za bure na ndio michezo ambayo kwenye beti za bure inalipa sana, na michezo pia ambayo ndani yake pia ina jackpot. Kwa hiyo kwenye kuchezea kwenye beti za bure mle unaweza ukadondoka na kitita chako kingine kikubwa.
Na mteja anaweza akashinda mara mbili, yani unaweza ukashinda labda umeshinda hata kwa hii simu au na mwisho wa promotion pia ukashinda labda TV au ni mara moja.